Sasa nilipopata barua ya kuambiwa kwamba utaingia katika usharika wa Gambosi, kweli kwa changamoto ambazo nilikuwa nikizisikia kwa nyuma, nilitegemea kwamba yawezekana na mimi nikakutana nazo. Basi kidogo ilinipa kuwaza sana, lakini baadhi ya wenzangu wakanitia moyo na kweli nikaja. Nilikuja kuripoti tarehe 3, nikarudia kule jimboni mwezi wa 3, na ilipofika tarehe 13 mwezi wa 3 nikawa nimepata uhamisho rasmi wa kuhamia hapa Gambosi. Kwa picha kamili sijaona picha tofauti kama jinsi nilivyotegemea kwamba yawezekana kutokana na historia iliyoko nyuma kwamba ingewezekana na mimi nikaikuta. Lakini baada ya kuwa nimepokelewa naendelea kuishi tu vizuri.
Hakuna changamoto zozote.
Changamoto zipo za labda za upande wa kiutumishi na Wakristo, lakini hizo ni za kawaida. Maana leo wanafika 10, leo wamezidi. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni changamoto za kawaida katika kazi yoyote ile. Ila tu kwa mazungumzo ndo unaweza ukasikia kwamba kuna mtumishi fulani, labda mwalimu fulani, kwamba kipindi cha nyuma hasa nilisikia historia moja ya mwalimu kwamba walimkuta amelala nje, lakini ilikuwa ni purukushani baada ya uchotaji maji kule.
Kwa viongozi wa dini, je, halijawahi kutokea hilo kwamba kiongozi wa dini labda naye kakutana na changamoto kama anazokutana walimu kwenye historia?
Labda kama makanisa mengine, lakini kwa wale ambao wametumikia hapa, mathalani kiongozi niliyemkuta sijapewa tatizo kama hilo. Lakini kwa ujumla ni kwamba sasa hivi Gambosi iliyokuwa ikitambulika kwa nyuma sio kama jinsi ilivyo sasa.
Kwa mwitikio wa wananchi wa huku kwenye dini uko vipi?
Mwitikio kwa ujumla niseme kwamba bado kuna changamoto sana, kwa sababu ndugu zetu hawa bado mambo ya mila na desturi na utamaduni wa jadi umewashika sana. Kwa hiyo tunahitaji kutumia wakati mwingine hata nguvu ya ziada ili kuweza kuwatoa kule waliko. Maana ukizingatia wakati mwingine hata kama ni ibada, basi kuna mchezo wao wanaita mbina za Kisukuma. Inafikia hatua hata wengine wasifike kanisani kwa sababu ya lile tukio, wanaenda kwenye matukio hayo.